Kwa majina naitwa Digna Tesha, mimi ni afisa michezo katika Secretariat ya mkoa wa Tanga. Kwanza kabisa tumepata fursa ya kuletewa mafunzo ya boxing katika mkoa wetu wa Tanga. Tumefarijika sana na mwitikio umekuwa mzuri, angalau tumepata washiriki 20 ambao wameshiriki kwenye mafunzo haya, na katika mkoa wetu wa Tanga miongoni mwao ni wakufunzi 16. Kwa hiyo hii ni mwanzo mzuri, kwa maana kwamba tunaenda kuendelea kuendeleza na kuibua zaidi mchezo wa boxing katika mkoa wetu wa Tanga. Tunafahamu kabisa kwamba wako maboksa wengi ambao sosi yao kubwa ni katika mkoa wetu wa Tanga, wapo ndani na nje ya mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tunaamini kwa kupitia programu hii ambayo imeanzishwa ya kufufua mchezo huu, huu ni mwanzo mzuri, kwa sababu hata wenyewe waliopata mafunzo tutakwenda kuwatumia vizuri katika mkoa wetu kuhakikisha kwamba elimu, utaalamu waliopata basi wanausambaza kwa wadau wengine ambao hawajapata fursa hii, ili kuhakikisha kwamba mchezo huu unazidi kukua na kuendelea katika mkoa wetu. Yeah. Na kama ambavyo tumesikia pia tumeshawaomba hao wenzetu wa BFT watuletee tena mafunzo mengine kama haya na wamekubali. Kwa hiyo sisi jukumu letu kama mkoa kwa kushirikiana na chama cha ngumi cha mkoa ni kuhamasisha watu wajitokeze, wadau mbalimbali wajitokeze, wadau wa boxing, wadau wa ngumi wajitokeze pindi mafunzo hayo yatakapoletwa katika mkoa wetu, basi wajitokeze kwa wingi, waje wapate elimu hii, waje wapate utaalamu na kuhakikisha kwamba elimu watakaoipata basi wanaisambaza kwa wengine ambao hawatapata fursa hiyo, katika kuhakikisha mchezo huu unazidi kukua na kuendelea katika mkoa wetu wa Tanga.
Naitwa Maisara Mzee Sudi, ni mwenyekiti wa chama cha mchezo wa ngumi za ridhaa mkoa wa Tanga. Kama mkoa una utaratibu wake na una ratiba yake. Kwanza tulichofanya ili kufikia malengo yetu ni kupanga kalenda yetu. Sasa hivi kwa mwaka tuna kalenda inayoturuhusu kufanya mchezo mwezi wa 4, mwezi wa 6, mwezi wa 9, mwezi wa 12. Haya ni mashindano ya mtaa kwa mtaa. Ikiwa na maana ya kwanza tumeshapanga kwamba tufanye Kisosora na tulishafanya Kisosora, Magomeni, Tairi Tatu, Makorora. Final yetu tunaifanya Mkwakwani. Hiyo ni programu yetu ya kwanza. Programu ya pili ni kuzindua madojo au sehemu ya mazoezi. Huwezi ukapata boxers barabarani, lazima uwatrain katika sehemu zao za mazoezi na utembelee. Sasa mtu anaweza kwambia mi boxer nipange, lakini kumbe hana mazoezi. Raundi ya kwanza anakwenda. Fika, hamasisha, tembelea ili uweze kupata boxers wazuri.
Marefari sana tunatupiwa, unakuta hata mpiganaji amepigana, sikia refa umenionea, refa umenionea. Lakini kiupande mwingine, yani hilo ni jambo la ziada. Mabondia wengi hawafahamu sheria. Umeona? Kwa hiyo refari utakapofuata sheria, pengine utamuokoa yeye ili asiendelee kuumizwa, yeye bado ataendelea ataona kama umemuonea. Umeona? Kwa hiyo mabondia inatakiwa wajue sheria. Na sisi kutokana na hii kozi tuliofunzwa, sisi ndio tutakuwa walimu wa mabondia. Kwa hiyo tunategemea Tanga tutapata mabondia wazuri kutokana na sisi tumeshaivishwa vizuri. Sheria zote ziko humu, kwa hiyo hata kama hatutaelewa tutakwenda tuna vitabu. Hata watakaendapo watataka na wenyewe kwa ziada pia tutawapatia wawe navyo, wasome wapate sheria, wasiende kulalamika lalamika kwamba wanaonewa.
Naitwa Grace Paulo ambaye ni mtu wa Tanga, ni bondia championi ambaye nipo Tanga peke yangu mwanamke. Mabondia wa kike kila gym nikizunguka hamna mabondia, ni bondia ni mimi. Ninaomba kama mkoa wa Ulaya Tanga wanawake wajitokeze wengi tucheze ngumi, maana ngumi sasa hivi ni kipaji, kila mtu mwenye kipaji chake anacheza ngumi. Ngumi ya ajira. Tunaona hata kina Zulfa Macho wametoka kwenye amacha, sasa hivi wako pro, wanakula sasa hivi ni hela nyingi. Na sisi wanawake tujitokeze, maana wanawake wa Tanga ukimwambia anakwambia mimi niache kupaka wanja. Sasa hizo habari hizo tuziache, kwa sababu sasa hivi watu wengi unaweza mtu kakuwa una mavyeti vyako unalalia ndani ila hauna nini, hauna kazi. Ila sasa hivi kwenye ngumi ukicheza tu kidogo ukijulikana kama Hassan Mwakinyo yule kajulikana kidogo tu, sasa hivi si yule pale anakula hela sana. Naomba hata wanawake wenzangu tuchezeni ngumi, maana mi Tanga kwa Tanga nimeshacheza kama gemu mbili tu, zote nimeshinda. Wapinzani saa zingine wanakimbia. Sasa hivi kama Tanga sina mpinzani yoyote, hata gym zozote ukizunguka ni mimi tu bondia wa kike peke yangu.